Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Luqman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'aha Suratul Luqman amina minal gharqi. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Luqman mara moja katika nyumba yake, basi nyumba yake haitowapata majanga na kuangamia. Ikiwa kuna mvua za masika, nyumba zinazama, mafuriko yamekuwa makubwa sana, basi wewe ukisoma Suratul Luqman mara moja tu, nyumba yako haitozama na itasalimika na kila mabalaa. Ndo akasema waman qaraa Suratul Luqman amina minal gharaqi, mtu atakayesoma nyumbani kwake hii Suratul Luqman basi atapata amani na kuzama na kuangamia. Maanake nyumba yako haitakuwa na misukosuko wala nyumba yako haitakuwa na mabalaa yakitokea mafuriko, tsunami, nyumba yako itasalimika utakapokuwa unasoma Suratul Luqman katika nyumba yako. Isipite siku nyumbani kwako bila kuisoma hii sura, ili Mwenyezi Mungu akunusuru wewe na familia yako kupitia Qur'an Karim. Lakini pia akasema waman katabaha, na mtu yote atakayeandika sura hii kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaitia katika maji. Mtume anasema wasaqaha, kisha maji yale akayanywa mtu ambaye liman fi jawfi illatan, mtu ambaye katika koo yake kuna illa, yani kuna maradhi katika koo. Mtume anasema basi ufia, mtu huyo atapona maradhi yake. Watu wengi wanaokuwa wanaumwa na maradhi ya koo, basi wachukue Suratul Luqman hii kisha waiandike kwenye karatasi, kisha karatasi ile waitie katika chombo cha maji, kisha yale maji yale yakishatiwa karatasi hii, kisha mtu atakunywa, mtu ambaye anaumwa na maradhi ya koo. Chukua karatasi iandike Suratul Luqman mwanzo mpaka mwisho kwa zafarani. Ukishaandika kwa zafarani, kisha ile karatasi itie katika maji. Ukishatia katika maji kwenye chombo, kisha yale maji yake yaache kama dakika 10 au 20. Baada ya hapo kunywa au mpe mgonjwa mwenye tatizo la kuumwa na koo katika mwili wake. Kama koo inauma sana ndani kwa ndani, basi ukimpa maji hayo kwa muda wa siku 3 tu mfululizo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lake la kuumwa na koo litaondoka. Haya ndio mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an Karim na sunna zake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzifuate sunna zake na tufanikiwe katika yote ambayo Mtume ametufundisha nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.